Baada ya stori kuzunguka mitandaoni zinazomhusu kijana huyu ambaye baba yake alifungwa miaka 30 jela kwa kosa la kumuingilia kijana huyu huyu kinyume na maumbile. Wakati huo kijana huyu alikuwa na miaka 12. Sasa kijana huyu ana miaka 18 kwa sasa. Amemwomba Rais Magufuli amtoe baba yake kwa kuwa ushahidi alioutoa mahakamani wa kwamba aliingiliwa na baba yake sio ushahidi wa kweli, na yeye anasema alishawishiwa na mama yake pamoja na ndugu wa karibu. Global Online TV tumempata mama yake mzazi wa kijana huyu ambaye mume wake ndo huyo aliyefungwa miaka 30 jela. Je, yeye ana stori gani kuhusiana na tukio hilo?
Naitwa Lea Steven. Mtoto wewe unanipa majanga mie wewe. Ila sawa, nitafanyaje? Mtoto alikuwa anakaa na baba yake miaka yote.
Angalia huko.
Ikawa mtoto nikamuita, akaongea. Baba huwa ananifanya mimi hivi kitendo cha nyuma, na mafuta akaja nayo hapa nyumbani. Alivyokuja nayo hapa nyumbani mafuta yale pale, nikamuuliza mbele mamangu mdogo akamuuliza, bwana wewe mtoto huyu hapa mbona yupo hivi? Tukaenda kwa mwenyekiti, kwenda kwa mwenyekiti pale, ikawa huyu mtoto akachukuliwa tena pale kwenye nani, nikapewa karatasi, nikaondoka ofisini. Ofisini akamchukua yule mbaba hospitali, kwenda kule hospitali akapimwa, ikaonekana jambo hili ni la ukweli. Tulivyotoka pale tukamchukua yule mtoto Dumila. Dumila akapimwa tena pale, hawezi kumweka yule mbaba bila hatia yoyote. Dumila tukamchukua huyu mtoto tukampeleka hospitali. Kwenda kumpeleka hospitali huyu mtoto linaonekana jambo hili ni la ukweli. Tukaondoka pale na askari mmoja mpaka Kilosa, akaenda kutoa ule ushahidi, mtoto huyu hapa ni kweli. Odivision ikaja ikamchukua huyu mtoto ikampeleka tena Morogoro. Kupeleka Morogoro akaja yule mtoto na dawa zake pale. Alivyokuja na dawa zake nikamtumia babu yangu, ndo mtu wa kumchukua huyu mtoto. Mpaka sasa hivi nikaambiwa huyu mtoto inabidi afanyeje? Apumzike hapa nyumbani. Yule baba mtu alivyoona jambo kama hilo akamkataa huyu mtoto, nikakaa naye mpaka sasa hivi anafikia hatua kama hii. Kwa hiyo Odivision na hospitali ndo anayejua chanzo cha huyu hapa mtoto, mimi sina maelezo mengi. Alafu baada ya kuniambia mimi na kuomba nyuma, mimi nikakataa, nikaamua nirudi zangu nyumbani. Ndio nikamwacha huyu mtoto, nikamwambia mtoto basi niende naye. Akasema mtoto unabaki naye, mimi hapa hapa nyumbani. Kuja kushangaa mtoto na kuja kuuliza na bibi yake anaongea jambo kama hili. Kuja kuuliza kwenye serikali zinaongea vipimo hivyo hivyo. Ndio yule kafungwa na jamhuri pamoja na mahospitali.
Kwa hiyo sasa una watoto wangapi na huyo mzazi mwenzio?
Tuseme huyo huyo tu mmoja.
Aliyekuletea habari za kwamba mtoto anafanyiwa vitendo hivyo ni nani?
Yeye mwenyewe katamka mdomoni kwake, alafu na mahospitali.
Yaani wewe uligunduaje kama huyo mtoto anafanyiwa hivyo?
Mtoto alikuwepo anatembea, anavyokaa kwenye kiti maji yanatoka.
Ukafanyaje sasa ulivyoona hivyo?
Ndio nikamuuliza, alafu akasema mimi baba ananifanya hivi na mafuta ya kupaka haya nayo.
Baada ya hapo
Ndio nikamchukua yule mtoto kwenye vyombo vya sheria. So rahisi wamweke ndani bila sheria yoyote, ndio akampeleka wale vyombo vya sheria hospitali. Hospitali ikaonekana jambo hili ni la ukweli.
kuna msaada wote ambao nyinyi mnaopata kutoka World Vision?
Aka mimi sina msaada aina yoyote, ila msaada yeye mwenyewe baada ya kwa baba yake walivyoona mtoto wao amefanywa jambo kama hili, ndo akachukua yule mtoto akampeleka Morogoro hospitali kubwa kwenda kumpima.
World Vision ni ya wapi?
Odivision ya Berega.
World Vision ya wapi?
Wewe kwa nini unasema uongei na mtoto wako huyu?
Sielewi mpaka sasa hivi anakoishi huko huko ndo mimi hapa hata salamu. Siku moja tumekutana kule Dumila, ikawa mtoto kanipita tu hivi hivi mpaka askari kamuuliza yule mtoto wako kwa jigani anapita. Nikasema nashangaa mpaka sasa hivi anisalimii wala nini.
Baada ya baba yake kufungwa alianza kuishi na nani mtoto?
Na mimi mwenyewe.
Ilikuwaje sasa katoka kwako?
Kwa vile ndio nashangaa, muulizeni yeye kwa jigani aondoke kwangu. Lakini mimi sina kosa naye, mbona nimemchukua kuanzia mdogo mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi naishi na nguo na juzi hapa, majuzi kati hapa nikaja nikarushiwa begi hapa nyumbani. Sielewi aliyenirushia ni nani, na mpaka sasa hivi mtoto huko huko aliko ndo anakokaa.
Begi la nini?
Begi lake la nguo liliondoka usiku, nikaja nikarushiwa mimi usiku. Sasa hivi ndo naelewa kuna watu waliyemchukua.
Ni wapi?
Anasema yeye mwenyewe washangazi zake ndo aliyemchukua. Yaani yeye muulizeni huyu mtoto ndo atawaambieni. Ishi.
Aliondoka lini hapa? Aliacha kuishi na wewe lini?
Leo sasa hivi ana wiki.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.